So andika kwa daftari yako attributes of a grateful heart, sifa za moyo wa shukrani. Attributes, sifa za moyo wa shukrani ama tabia za moyo wa shukrani. Kabla tufikie hapo, tulianzia mahali na tunaendelea. Nipende kuwakaribisha wote ambao pengine ni mara yako ya kwanza kuwa nasi kwa ibada ya Jumapili hapa The Sanctuary of Praise Kilifi. Pengine umealikwa, pengine ulituona kwa crusade, ukatuona kwa mitandao. I went somewhere and I found my name is very famous there. Wengine hata hatujaonana ana kwa ana, lakini wanasema ile kitu, ile kitu. Nauliza kitu gani? Nasema ile ya vijana ile. Ile iliweza sana. Najua hapa leo utatuchochea. Hata nikawa sishikanishi. So inaweza kuwa umetuona kwa mitandao, umetuona kwa utandawazi. Niseme karibu. If it is your first time, kindly put up your hand. We want to acknowledge your presence. There are two brothers there, one sister behind there. There's a young man also here. Shall we please appreciate them in a better way, in a very better way? Amen. Glory. Karibuni sana. This is the Sanctuary of Praise. Tunawapenda sana na tunafurahia kuwa nanyi siku kama ya leo. Amen. Mwanapili, ni Mwanapili, Mwanalima. Hebu simama uwevu hivi. Mnamuona huyu? Ni yule niliyetumana juzi, kaambua hakuja maana ni mgonjwa. Leo mnaionaje hiyo smile? Hebu wapungie mkono na ka smile kazuri. Ehe, mpigieni makofi mazuri. Alitii na akaja tukimaliza ibada, and I prayed for her. Na leo amekuja akasema nilipokea uponyaji na hiyo shida hutaiona tena. God bless you. Remain seated and the Lord will bless every one of us. Attributes of a grateful heart. Sifa za moyo wa shukrani. So kabla tufike hapo, tulikuwa tumejifunza funza kwa faida ya Pastor Clinton ambaye hakuwepo na wengine na wengine. Let's acknowledge him. He is here after a while. Amen. Welcome so much. We still love you and bless God for you. And kina Pastor Luganja walikuwa na msiba jana na mama amerudi huko kuhakikisha ndio wasichana wa boma wasiache watu wazima wakalemewa na majukumu. So let's also appreciate Pastor Luganja and his wife. Amen. Glory to Jesus. So we say there are three levels of thanksgiving. Na kwenda faster faster, tulisema ya kwanza inaitwa the sight level, ambayo ni level ya mwili, ambayo ni level ya kushukuru kwa vitu unavyoviona, ama unashukuru kwa sababu ya kile kilichotendeka, ama unashukuru kwa kile kilicho mkononi mwako. Naweza shinda ukishukuru mwaka mzima kwa kitu kimoja. Kuna mahali hiyo shukrani itaanza kuexpire, na hivyo ikiexpire, ikianza kuisha, utaanza kujikuta unalaumu, unaanza kujikuta unauliza Mungu umenisahau, utaanza kujikuta ukisema kwani Bwana, mbona naona delay maishani mwangu? So tukasema hata kama utaanzia kwa level hiyo ya flesh level of thanksgiving or gratitude, you should graduate and go to the next level ambao ni the faith level. Faith level is whereby you thank God even for what you expect God to do for you. You thank God for what is not yet done. Yeah, nashukuru kwa kile nilicho nacho, nashukuru kwa kile umetenda, na naunganisha shukurani kwa kile natarajia Bwana utafanya. Amen. In fact, unafaa ukiona mtu ameponywa Na unaumwa, uanze kushukuru Bwana, maana mponyaji kumbe anatenda uponyaji. Na tukasema hata hiyo level isipotendewa matendo, imani hufa. So kuna level nyingine zaidi ya hapo ambayo inaitwa the conquerors level. Amen. Na philosophy ya conquerors in the Bible huwa ni through all these things. Kwa hivyo ni level ambayo unaanza kumshukuru Bwana kwa mambo yote, mema, mabaya, matamu, machungu, mazito, membamba. Hapo ndipo unaunganisha na Paulo anaposema kuishi kwangu ni Kristo. Sema amen. Ni Kristo tu ameinuliwa zaidi ya vitu vyote. Kuishi kwangu, kazi nilikuja nikapoteza, nikaanza kampuni kidogo kidogo, naona sasa napata kipato kuliko nilichokuwa napata kwa kazi. Nimekuja kujua Kristo ni mwema. Nilipata safari, merikebu ikagongwa huku na huku, wasafiri wote tukaponea, tukajikuta kwenye kisiwa kinaitwa Melita. Nilipokuwa kwenye mji sikuwa na nguvu za kukodisha mahali, lakini Priscilla na Aquila wakanihifadhi kwenye nyumba yao, na ikawa wakati siko kazi ya huduma, naenda nao kwenye biashara yao ya tent making. Ikifika jioni napata kitu, napata sadaka kwenda nao church. Akijumlisha yote, anasema kuishi kwangu ni Kristo. Na kama kuishi kwako ni Kristo, definitely kufa ni faida. Hallelujah. So the conqueror's level is the third level of gratitude, whereby you thank God through all things. You have a reason to bless his name and to say, Lord, you are so gracious unto my life. Hallelujah. So, thanksgiving is large and wide, but I'm dealing with the heart of gratitude. That's why I now want to see the elements or attributes of a grateful heart. And I tackled this part of it on Wednesday, and we did thorough the same in the first service. Na naamini ya kwamba Mungu anasema na kanisa hata sasa. So, one of the attributes of a grateful heart is in 1 Timothy chapter 6 verse 6, ambayo inasemaje? Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Mwambie mwenzako, kuridhika ni faida. Sema amen. So one of the attributes of a grateful heart is contentment. Contentment ni kuridhika. Kuridhika ni neno tofauti na kutosheka. Kutosheka inaweza kuwa bado haujatosheka. Na watu wanaotatiza katika progress ya hatima yoyote ni watu waliotosheka. Amen. Wale wenye ndoto kubwa maishani, wenye maazimio makubwa, wenye kudea na kuhatarisha maishani ni watu ambao hawajatosheka. Lakini kinachowapa nguvu za kuwa na amani katika kutotosheka kwao ni kipengele hiki cha kuridhika. So hata kama haujatosheka, lakini ridhika. Haleluya. Na kuridhika ni sifa mojawapo ya moyo wa shukrani, kwamba moyo wako unamuhimidi Bwana, kwamba moyo wako una sababu za kumuona Mungu ni mwema katika wema wake maishani mwako, basi umepata kuridhika. Ndio maana imechanganywa na utakatifu. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa bila kuridhika ndio kuna ufisadi makanisani. Utauwa bila kuridhika ndio kuna utapeli madhabahuni. Utauwa bila kuridhika ndio naona mtu ana mpango wa kando na anasema Yesu ni Bwana hapa, kwa.
Kwa sababu ameshikilia utauwa pasipo na kuridhika. Lakini maandiko yanasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Na kama umekuwa mtu wa vifaida vidogo vidogo ambavyo saa nyingine hata havionekani kama ni faida, ninakufungulia ukurasa mpya leo wa kuingia kwenye faida kubwa kubwa. Sema amen. Kama uta qualify kwa njia ya utauwa pamoja na kuridhika, naomba faida kubwa kubwa zianze kufunguliwa kwako. Ukifanya biashara, faida ziwe kubwa. Ukianza maono yako, faida iwe kubwa. Chochote unachofanya kianze kuleta mazao na matunda makubwa makubwa, maana utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Wangapi wanataka faida kubwa? Kumbe nyote mnataka bwana. Hata mimi nataka faida kubwa. Sasa ni utauwa, godliness ichanganywe na kuridhika. Kuridhika, contentment shows that you are confident in your God as your supplier. You are confident. Una ujasiri na Mungu wako kwamba ndiye anayekutosheleza. Na kama ndiye anayekutosheleza, ndiyo Daudi akajua haya mapema, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Hata kama sina mengi, hata kama sina vingi, lakini sitapungukiwa. Kama kuna mwaka wapendwa, sina pesa kwenye bank account, ni mwaka huu. Account ninazo kama 5, suma zingine anazijua zote, hazina kitu hapa nisimamapo, lakini mahitaji yangu yote yametoshelezwa, maana Bwana amenitosheleza. Sema amen. Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa. Sema amina. Wapendwa, kama kuna kitu nimebattle nacho mwaka huu ni madeni ninayolipa yasiyokuwa yangu, nisiyoyasababisha, yasiyokuwa yangu. I never borrowed money that I could not return, but I've ended up paying lumps of money ambazo zinaweza kupiga tiles room nzima na zikanipigia rangi chumba changu cha kulala, na nikapiga mpaka ceiling ikawa imara mwaka huu, lakini zimeenda kwa madeni. Lakini pamoja na hayo, watoto wangu hawana balance ya arrears shuleni. Watoto wangu wamekula wakaridhika. Sema amina. Mke wangu alivaa, mke wangu alienda kutengezwa nywele aliyotaka, saa ile aliyotaka, hata saa yake akitaka kufumua afumue, nimtengeneze wigi lingine. Yaani tumetoshelezwa na Bwana. Bwana nawe mchungaji wako, mfanye kuwa mchungaji wako, akutosheleze. Sema amen. Sitapungukiwa. Huyu mtu anaongea akimaanisha nimeridhika. Bwana alichonipea niliridhika nacho, japokuwa vingine havikutoshea. Sema amina. Wakati mwingine we are handling things that are too expensive, like the dinner that I hosted on Friday. Dinner ilikuwa beyond budget. I went out of my way kuhakikisha it is a royal dinner, na Bwana akanisaidia. Bill zingine hazijalipika, lakini kufikia leo asubuhi nimezilipa. Yeye ni mchungaji wangu na sitapungukiwa. Pokea mchungaji huyo akusambazie kuridhishwa kwa jina la Bwana. Sema amina. Ai. Yaani ukiishi na Mungu kama huyo, unajua tomorrow is sorted, lakini hufanyi maamuzi ya kijinga. Maana maamuzi mengine unayafanya Yanakufix mwenyewe, lakini ukiyafanya baada ya consultation na Mungu aliye ndani yako, utahisi aidha una amani ya kufanya kile unafanya ama usitishe wakati wa jambo hilo bado. Usilazimishe mambo, don't force issues. Hallelujah. Na Disemba imefika, tafadhali na wasihi wa mama, msiwa stress waume zenu kwa kutaka madress mapya mapya. Kama una dress inapigika pasi na ivalike, ridhika. Akipata mpya ridhika, akikosa ridhika. Umzima, una amani, unapumua, utapata wakati mwingine. Sema amina. Wazee nipigieni makofi, nimewaokolea. Nimewaokolea. Saa ingine you pressure us for nothing. Mimi naweza enda kwa wardrobe yako nikurushie marinda matatu nikwambie hebu vaa mpaka saa 5, badilisha uvae lingine mpaka saa 9, kama antibiotics kunywe mara 3, kwa sababu nguo unazo, lakini unalazimisha kila rangi ya Kenya unayo, ya Djibouti unayo, ya Mauritius, kila rangi huko kwa wardrobe yako unayo, na bado unataka rangi ya indigo kwa sababu ati ina mshono wa kisasa. Sasa sikiza, ridhika, tupumue hapa. Gusa mtu mwambie ridhika. Ridhika hata kama hujatosheka, ridhika, sema amina. Naachilia roho ya kuridhika kwenye nyumba hii. Naachilia neema ya kuridhika hapa mahali. Pokea moyo wa kuridhika. Kile Bwana anafanya kinatosha kukupea amani, kinatosha kukupa kicheko, kinatosha kukupa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaridhika kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. So Paul says, on top of that, I live in contentment. So my son Timothy, please add godliness and contentment, which is great gain. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57. Biblia yasemaje? Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe. Sema amina. Afanyeje? Atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiona anasema na lakini, ujue anayopitia huko nyuma ni yeye anayajua. Aliyokwepa mishale ni yeye anayejua. Magonjwa aliyopitia kwa mwili wake ni yeye anayajua. Lakini kufikia hapo alipofika, akiangalia nyuma na kule aendako, anasema lakini asilaumiwe Mungu, ashukuriwe Mungu, yeye atupaye kushinda. Sikia nikwambie, Mungu tunayeabudu ni Mungu atupaye, atupaye, yani anaendelea. Aliyetenda jana anatenda leo na atatenda tena na tena. Nimekuja nitangaze kwa mtu mmoja ambaye anaona kama ahadi za Bwana zimekawia, bado anatenda. Hiyo ahadi unayotarajia, kuna mtu ametendewa jana. Sikia nikwambie, leo hii kuna mtu amepokea muujiza wa mtoto. Leo hii kuna mtu amepata email ya ile kazi, amekuwa confirmed. Kuna mtu ambaye visa yake imekubaliwa saa hii. Watu wanatendewa. You are the next online to celebrate what the Lord is doing. Hapa tulipofika, ashukuriwe Mungu. Wenye kumshukuru Bwana wachanganye mikono, wampe ibada ya sifa. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Peweni kushinda, peweni kushinda, peweni kushinda, peweni kushinda. Kushinda kwetu ni katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ushindi wetu uko na yeye, uponyaji wetu uko na yeye, amani yetu iko na yeye. Ninaona uzima wako umefichwa ndani yake, kama vile maandiko yanenavyo, uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu katika Kristo. Pokea ile ambacho kimefichwa ndani yake, maana kitafunuliwa ndani yake. Wakati uliokubalika, Bwana atajibu haja ya moyo wako.
Ni Disemba ya shukurani, sema amina. Ni Disemba ya kumtukuza Bwana, ni Disemba ya kumwambia Bwana umestahili we. Haleluya Bwana. Pigia Bwana makofi, ametenda, amestahili ibada, amestahili sifa, amestahili shukurani, amestahili dhabihu za shukurani. Ni mwema. Semeni amina. Furthermore, tunapokwenda mbele za Bwana kumshukuru, hamtumshukuru kwa sababu ametenda hiki na hiki na kile. Thanksgiving. Tunamshukuru kwa kuwa yeye katika asili yake ni mwema. Ni mwema, hana ubaya. Haangalii kabila, haangalii mbari, haangalii desturi, ni mwema. Mwambie uko karibu kuuona wema wa Bwana, wewe utauona wema wa Bwana. Ni kama umeona machungu machungu na mabaya mabaya, kumefunguliwa chapter saa hii. Hiyo chapter ina wema wa Bwana. Huo ukurasa ujao na wema wa Bwana. Hata maandiko yanasema kilio huenda kikawa usiku, lakini asubuhi yaja yenye kicheko, yenye baraka, yenye furaha, yenye amani. Wana wa Mungu, furaha hiyo ya Bwana, na furaha ya Bwana ndiyo nguvu za watakatifu. So tutaishi kwa kuridhika, sema amen. Maombi tukiomba, tuombe ya kuridhika. Shuhuda tukitoa, tutoe za kuridhika. Tusitoe shuhuda za kulaumu laumu na za kunungunika nungunika na kulalamika lalamika. Mungu husoma mioyo, Mungu huona mioyo, na kiujazacho moyo kinywa hunena. Naomba muwe na mioyo iliyojaa shukrani, na mioyo iliyojaa shukrani ina sifa kama hizi. Mojawapo ni kuridhika. Naridhika kama imempendeza Bwana nipate diploma katika theology, namshukuru Bwana, naridhika. Nikipata nafasi nyingine nitatia bidii nipate degree, naridhika. Kama kuna wenzangu wamegraduate, wamefanyika maprofesa, wamefanyika madokta, mimi najua ya kwamba atendaye bado ndiye Mungu atupae, bado anatenda. Haleluya! Kuna msemo kule Giriama, sijui ni Giriama ama ni Duruma ama ni wapi, lakini ni msemo wa Kidigo, unasema mganyi achere matuni. Kuna mtu anaelewa huo msemo? Mganyi achere. Unajua matuni ni wapi? Kule mwituni tunapokwenda kuwinda, winda swara na winda buffalo na winda antelope, kuna sehemu wanakatakata matawi, wanatandaza, wanawekelea mnyama juu yake, wanatoa ngozi, alafu wanatoa vitu vya ndani na wanaanza kukatakata mafungu kulingana na orodha ya wawindaji waliokuwepo. Mnaelewa? Lakini sasa hapo mahali ameandaa hapo, akavunja matawi akatengeneza hapo, alipo hata yule mnyama akagawa, hapo ndio panaitwa, hiyo ndio inaitwa matu, inaitwa matu. So hapo alipo ndio panaitwa matuni. Sasa kuna watu bado anagawa, wanatapatapa tayari, sijui kama nitapata, sijui kama wamenihesabu. Wacha wasiwasi, mganyi agawaye bado anapeana. Sema amen. So Mungu, nani alikwambia amepatoka kwenye kiti cha enzi? Bado ameketi, bado anatawala. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo huyo atendaye bado anatenda. Ndio ibada ya kwanza nikawaambia, Yesu wetu alitangaza kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, na tukapata tafsiri ya halisi kwamba enzi zile Za kutembea kwake katika mwili, kuna watu walimuona katika dhahiri, akawaponya kwa mkono wake. Wengine akapaka matope kwenye macho yao, akawaambia kajionyesheni kwa makuhani. Wengine aliwawekelea mikono mpaka wakataka kuguswa mara ya pili. Wengine aliwanenea akawatendea kwa asili. Haleluya! Alafu kuna wengine hata wakati huo hawakuponywa sababu ya shida ya imani. Bwana asifiwe. Sasa yeye aliyekuwepo enzi hizo, saa hii yupo kwa ajili yetu. Sasa aliyoyatenda hapo anaweza akayatenda leo sasa kwako na kwako. Ninatamka huyo Mungu wa sasa akufikie na wewe. Huyo Mungu wa leo akupe ushuhuda wa leo saa hii, na in case utapitwa leo, yupo na anakuja na anatenda miujiza. Your package is on the way. Shout a better amen. Hallelujah. So Paulo anasema lakini ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Sema amina. Attribute number 2. I want to stick to my notes. That's why I want to concentrate on what is labeled here. Number 2, celebrate other people's achievements. This is another attribute of a grateful heart. Mtu mwenye moyo wa shukurani, yeye mwenyewe si mbinafsi. Amen. Na yeye mwenyewe bila kutaka kuridhisha mtu ama kufurahisha mtu, yeye mwenyewe hufurahia matendo ya watu na ushindi wa watu na mema ya watu wengine. Muulize jirani yako, we ni mtu wa namna gani? Na akujibu. Anasemaje? Akikwambia wachana na mimi, ujue huyo unadili na fisi hapo lisilo na shukurani. Hapa ameuma na pale anataka vilivyo juu, na hapa ameng'ata, na tumboni kuna vingine havijasagwa, ana tamaa. Bwana asifiwe. Lakini watu wenye mioyo ya shukurani hufurahia mema ya wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukiwa mtu wa namna hiyo, hata we mwenyewe afya yako itakuwa njema, na we mwenyewe utakuwa radhi kukaa karibu na watu waliofanikiwa. Amina. Na unajua kukaa na watu wenye mafanikio kuna karoho kama mafanikio unaambukizwa, kuliko kukaa na watu wa vilio saa yote, kulalamika saa yote. Pata watu ambao kidogo wameadvance, wameachieve kukuliko. Grab shoulders together with them, brag some shoulders, brush shoulders with such a people. Wanakuachilia upako, upako. Sema amen. Ukiona dada saa yote unatembea na vitoto vitoto ambavyo hata, lakini sisemi Pastor Gift, unajua nyinyi nanyi. Pastor Gift yake ni huduma na nilimtia mimi mafuta amente teens. So lazima roho ya kupenda teens au iwe ndani yake, si ni sawa sawa? Yeah. Ndio maana teens akipata chochote, hata nimeuliza results za teens asubuhi, Pastor Gift ndiye ameniforwardia, ya fulani ndio hii, ya fulani ndio hii, maana ako in touch na wao. Lakini ukimaliza teens, tafuta marika zako, tembea tembea nao, alafu tafute watu walioolewa miaka hii ya juzi, miaka miwili, mitatu, minne, tembea tembea na wao, wakupatie upako wa kuolewa. Lakini ukakaa nao mateens saa yote, wao upako wa kudance. Watu wanataka ufikirie mengine, wewe saa hiyo ni hiyo tu. Sema amen. Unafaa uambukizwe upako wa kule tunaenda. Haleluya. Kama una ndoto ya kuwa daktari, wewe ambatana ambatana na watu ambao hiyo taaluma kidogo wameadvance, wana experience, Kuna kitu amejifunza ndani yao. Kama unatamani kuwa mhubiri, andamana na watu wenye mafuta, watu ambao unawaona ni kama wanaelekea mahali katika talanta na wito walio nao. Sema amina. Yaani furahia yale mema watu walio nayo, ndiyo Bwana akuingize kwenye orodha ya wafuatao. Am I making sense? So mwambie mtu itabidi ufurahie mema yangu, maana yatakuwa mengi. Na kama una pressure ya mambo mazuri mazuri, basi tafuta dawa na mapema, maana mambo mazuri yatatendeka ya huyo jirani ambaye umeketi na yeye. Ninatangaza kwa jina la Bwana, kama ulimwengu haukujaona mema, yataonekana kwa wana wa Mungu, maana all the creation eagerly awaits for the manifestation of the sons of God who we are. Sisi ndio wana wa Mungu na tunakwenda kudhihirika. Sema amen. Kama kuna watu hawaridhishwi na mema Bwana anayofanya kwako, watahama, maana yataongezeka. Nakwambia yataongezeka. Hiyo Bofa Youth tuliyoijaza, tutakuja ijaza mpaka juu ya gorofa. Wafuatilie injili wakiwa juu ya mijengo. Kama Bwana aishivyo, hayo ndiyo atakayotendeka. Sema amina. In fact, usha qualify. Saa hii viwanja vyote vidogo vidogo ni vya Youth Crusades. Vile vikubwa vikubwa tuachieni sisi na kina Ezekiel. Hiyo ndio rika yetu sasa. Na mtupigie makofi kwa nini? Ayayayaya. Kwa hivyo Pastor Clinton na grupu yako, nendeni survey, nendeni huko Old Ferry kwa mwango tulikopahubiri pamefanyika highway saa hii. Mahali popote tulipokanyaga paliachwa alama ya matendo mema. Ninatangaza ya kwamba waliokuonea wivu kwa ajili ya mambo mema wahame mtaa, maana Bwana atawashangaza kwa kutenda zaidi na zaidi. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Wangapi wanatarajia zaidi? Pokea zaidi. Biashara yako izalishe zaidi. Kama ni amani, ipate zaidi, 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 zaidi. Kusafiri tutasafiri zaidi. Sema amen. Nakwambia mataifa tutayakwenda mengi, maana Bwana ni mwema na hatuna uchungu tukiona watu wanafanikiwa. So roho ya kusengenya mtu katika mafanikio yake ife hapa kanisani. Ukiona mtu anaendelea vizuri, mpongeze na uwe karibu na yeye na ufurahie. Saa nyingine mwambie tushikane mikono na kusikia ukiomba, Lord, I thank you for my sister for having given him the ability to agree, to graduate from campus. I bless you for the first degree. I thank you for the next degree. I know you are about to do something over my life, and I receive what she partakes and what she carries. I tap it as an impartation. Na ukiomba maombi hayo, kuna kaneema unaachiwa kuliko kwenda ukimsengenya na kumnena vibaya, unapata ukoma. Sema amen. Kwa hivyo kama mtu ambaye unataka mwili mzuri mzuri na mwili mkubwa mkubwa, unamwona Deacon Francis Kai, unamnunulia soda. Tunamwambia nakupa soda ya lita 1, maana nataka kutap body ambayo nikiingia mahali tuonekana kuna mtu ameingia. Sema amen. Wewe unajua hujui vile nilisikia Bofa Youth nikiingia hapo, alafu naombea watu upako umezidi, alafu naona Deacon Kai yuko hapo, I'm protecting my man of God. Nikajisikia kumbe akasika mtu ka Mungu, ni mtu wa Mungu mwenye mafuta. Sema amina. So ukiona watu kama wale na unahitaji neema kama hiyo, kama huwezi kumfikia, unamfikia Mama Belinda, unamwambia uliomba maombi gani mpaka ukapata pande la mubaba namna hii? Mimi nami nataka nikae karibu na wewe. Unambaia kitenge kimoja, alafu akifitwi namna hii, akienda akikumbatiwa na Kai, huo upako unahama na kwako.
Sijui kama naongea na watu, pokeeni neema ya kusambaziana mema kwa kufurahiana. Sema amen. Nataka upako wa kuwa na studio na band. Unamuona Papa J, unamwambia, "I bless God for you. I'm taking you for lunch today." Na mkienda lunch, mkiitisha lipa, na mkilipa ongeni ongeni. Ukitaka kuleta sound kutoka China unafanya fanyaje? Hizi Nexo zina experience, una experience gani nazo? Anakwambia hii kuna fake, hii kuna origin. Anakuachia some advice na some idea. Ukitoka hapo kuna kandoto kanaanza ndani yako. Hata mimba ilianza kwa matone tone ya damu. Sema amen. Baadaye kaje kazaliwa mtu mwenye sura ya kufanana na bwana fulani. Mimi naona kama mkianza kusherehekeana, Mungu ataachilia neema ya kufanikiwa kwa kila mmoja. We have so many people to celebrate God for this year here, waliokuwa kwenye hali ngumu tukianza mwaka, lakini saa hii wengine wamefuzu, wengine wamepandishwa, wengine walikuwa wagonjwa wakaponywa, wengine Bwana akawasaidia. Si tumshukuru Mungu kwao badala ya kuwasema sema na kufikiria kama wamehongana ama wana mababa sukari. Kuna Mungu aishie aliyemwaga damu, damu ya Kalvari. Nena nena mema. Ukitaka kupata mume wa upako, sasa unaendea watu kama Pastor Margaret. Neno unamwambia mama, unavaa kiatu namba ngapi? 39. Closed ama open? Zote. So umeuliza, haya utapewa kazi ya zote sasa. Ulete. Ukileta akizidunga namna hiyo, mtu wa Mungu akiridhika, hayo mafuta yanakumwagikia na wewe unapokea ka upako kakupata ndugu wa Bwana mwenye mafuta. Lakini ubaya hakuanza akiwa mzuri. Watu wote wanaoenda mbali kuanzia pagumu, pasipotamanika, ambapo hapana sura. Sasa yule wa kwako anaweza kuja katika state za mianzo yetu. Sijui kama utakuwa na ufunuo wa kukubali ama utataka kupata ile stature ya sasa ya kile unachotaka. Ambia mtu ufunuo, mtu wangu. Ambia mtu ufunuo, mtu wangu. Wengine mna watu very potential, lakini kwa sababu ya kutoridhika na kutaka vitu vya haraka, unataka wagari. Wagari wote hawakuwa na gari wakipatana. Bwana asifiwe. Sasa hivi mimi uivute 08, 2008, kama ulikuwa wataka wa gari, sikuwa hata wa baiskeli. Nilikuja kuwa wa farasi wa pikipiki 2015, ndio nikapata Haojin, nikaitia freno ya base, nikiingia maana nilitamani lile gari kubwa lile la kunguruma linaitwaje? Subaru. Nilitamani Subaru, nikasema Subaru, hata kama hujafika mungurumo wako ninao, shindwe sana. Na kama nikitembea ikifika mahali pa mlima nikiliaccelerate hivi nasikia amani. Watu basi wanasinywa huko, unapollute mazingira, si shauri yao, bora moyoni nina amani. Bwana asifiwe. Na mimi nakufungulia ukurasa wako wewe, yale mema ambayo Bwana anayaachilia, hata kama yanakwaza wengine, yaje kwako tu kwa utukufu wa Bwana. Sema amen. Hilo lifarasi Bwana. Wakati mmoja tukiwa kwa 40 days, acha size ni 21, lakini za mwezi ujao zitakuwa 30. Tukiwa kwa 40 days na mama ana mimba ya Ebeneza, tunatoka hapo tuje kesha Friday, nalipigisha kona hivi tuingie kwa main road, na tuko sijui siku ya 14 ama siku ya, nimetoka kunywa uji tu jioni. Wakati ule nimeokoka sana, hii mifungo mingine jioni jioni nilikuwa nala, lakini wakati simnipigie makofi.
Na wakati tulikuwa tumeokoka wewe, mpaka tulikuwa tunaambiwa mfungo wa siku 21 basi ni mfungo kweli. Jioni hatuli, tunakula kama ni uji pia nao tunaweka umwembamba, chai rangi, tukila na slice tunasikia kama umeanguka. Sijui wokovu ulikuja ukafanywa nini, tukawa tunatengeneza kasima kembamba. Lakini nafikiri ni vizuri turudi kwa wokovu ule wa kwanza. Maana saa hii nafikiri mtakuja kula hata lunch nyinyi vile kunaenda, lakini naomba turudi pale. So 30 days zinakuja, zimetangazwa kuwa passion, lakini the first 7 days no ugali, no chapati, no what. From the 8th day ndio nitakuruhusu kupata kakitu jioni. Sema amen. Sasa saa hiyo tumeokoka kweli bwana, na mama ni mjamzito, alafu tuna dini ile ya kuwa hapa hapa Kilifi, siongee mambo ya mbali, nikilipigisha kona hivi likanishinda dongo, mimi na yeye na pikipiki letu juu, na bado linanguruma. Na unajua tabia ya pikipiki, likianguka linakufuata hata kama umeangukia wapi, lina Nikasema Bwana utatuepusha na hili. Sema amen. Na ilipofika 2019 akatuokoa, akatupatia kamnyama kale, tukawa tunatembea nako. Na hivi muda wake wa kuexpire umefika. Kuna mnyama anamtabiri anakuja. Nashukuru Mungu kwa lile linalokuja, yajayo yanapendeza. Sema amen. Sasa kama yule dada angeomba ndugu wa gari wakati huo, kwa kweli hangempata. Haleluya. So upako umeficha kile ambacho namwamini Bwana kwacho. Ninaomba ya kwamba Mungu akufungue macho uelewe uko kwenye majira gani na unafaa kuomba namna gani. Say a better amen. So celebrate other people's achievements. Genesis 4 verse 3 to 7. I want to teach this and then I close. I promise you. 4 verse 7. Sitaki kuzunguka, nikizunguka nitaenda kwa ufunuo mwingi mwingi mwingi, nikirudi hapa nitakuwa sijafika pale nataka. Kama ukitenda vema, nimesema verse 3 kwanza, from verse 3 tukiendelea nayo. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Verse 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5, Biblia inasemaje? Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Verse 6, Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Verse 7 ndio inajibu, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Sema amen. Sasa hii ni habari ya Kaini na Habili, mtu na nduguye, wa tumbo moja tu, baba mmoja mama mmoja. Kikwetu tunaita toka nitoke. Ndugu hawa wote wameenda mawindoni, wote wameleta sadaka. Biblia inasema sadaka ya Habili ikakubalika na Bwana, na Mungu akamtakabali yeye pamoja na sadaka yake. Lakini Kaini Mungu hakumtakabali, sadaka yake haikukubalika, na yeye mwenyewe pia hakukubalika. Lakini matokeo ya hayo, uso wa Kaini ukakunjamana na akawa mtu wa ghadhabu sana, akakasirika. Na ghadhabu yake haikuwa juu ya Mungu, hasira yake haikuwa juu ya Mungu, alikuwa ni hasira anayomchukia Habili. Sema amen. Sasa ukweli tuulizane, Habili hapa ana ubaya gani? Hakuchukua Wajua, angekuwa anaongea habari ya Yakobo na Isaka, tungesema kidogo pana mushkili ilitendeka, akaacha mwenzake akaenda msituni, huyu akaingia hapa hapa. Kila mtu alileta yake. Kaini alikuwa na nafasi ya kuleta yake, Habili alikuwa na nafasi ya kuleta yake. Sasa kule kukubalika kwa Habili na sadaka yake kukubalika ndio ikawa chanzo cha wivu wa Kaini, ikaanza kuwa chanzo cha vita vya Kaini, na akamchukia mpaka verse 8 akampangia njama, akakaa akaongea na yeye. Verse 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende wandani, twende outing kidogo, twende lunch. Ikawa alipokuwepo wandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye na akafanya nini? Akamuua. Huko huko alikokwenda, mdogo anajua nimeenda na ndugu yangu mkubwa. I am protected. I am safe. My senior brother is here with me. Tumeenda leo ni safari ya mtu na nduguye. Tunaenda kuongea mambo yetu kama wanaume, vijana wa mzee Adam na mama Eva. Kumbe mmoja amempangia njama mwingine kwa sababu ya vile Mungu amemkubali, ya vile sadaka yake imekubaliwa. Na mimi nakuombea kwa Bwana, mwaka huu unaokuja, Mungu amekupangia mema mema mengi, na akuepushe na kina Kaini wabaya, kina Kaini wenye njama mbaya, kina Kaini wenye wivu, kina Kaini wenye tamaa, kina Kaini wenye kijicho, kina Kaini wenye outing zenye mipango mibaya, akuepushe nao. Kaini akikusavu chai, hiyo chai mwacha ionje yeye kwanza. Kaini akikununulia lunch, mwambie hii sahani yangu umejaza sana, kula wewe na la hiyo yako, maana ujue ameweka nini. Kicheko cha Kaini hakiaminiki, token za Kaini haziaminiki, zawadi za Kaini haziaminiki. Kaini ni muongo, ni tapeli, ni mkora. Bwana asifiwe. Si mkweli. Na kwa sababu Habili amekubaliwa tu kwa Bwana na sadaka zake zimekubaliwa, ndicho kinachomkera Kaini. Haleluya. Mimi naomba Mungu akupatie hiyo nafasi aliyopata Habili. Na unajua uzuri wa Habili, kabla sadaka yake ikubalike, ni yeye mwenyewe alikubalika kwanza. And I pray that you be accepted before the Lord, ili kwamba chochote unachofanya uwe umekubalika kwanza, alafu unachofanya kipate kibali mbele za Bwana. Naomba ukubalike kazini, ukubalike ofisini, ukubalike kwenye huduma, ukubalike kwenye community, ukubalike na serikali kuu, ukubalike na serikali ya ugatuzi, ukubalike, pata kibali. Ukikubalika, huduma yako wataikubali. Jipe moyo Prudence Sky. Mungu akikukubali, unachofanya kinakubalika. Hata ukienda kukifanya huko ndani ndani, hakuna kamera, hakuna vyombo vya habari, kibali kitakutangaza, kibali kitasema huyu anafaa. Sema amen. Naomba mpokee kibali cha Bwana ili kile mnachofanya kikubalike. Wapendwa, roho ya kung'ang'ana ng'ang'ana iondoshwe na ije kwa sababu wewe mwenyewe umekubalika. Am I communicating in this place? So, ninawaomba uwe na moyo wa kuwa celebrate wengine. Hata mdogo wako ukisikia anaolewa, shukuru Bwana. Shukuru Bwana ukijua nyumba ya mama yenu watu wanaolewa. Pima kitenge, pima dera la madada. Pima dera la wadada. Tokeni machi msindikize mdogo wenu. Si mbaya. Mungu aonaye sirini anakuwazia mema. Sema amina. Ukiona mwenzio anataka kupelekwa mahali kwa ajili ya introduction, mpeleke. Mpeleke bila roho mbaya, bila kinyongo, bila kumtext text mchumba wa huyo mwenzako. Mwambie naja nayo dada, lakini hiyo nywele yake Hatukupata nafasi ya, kwa hivyo naomba tu ukimwona amefunga kilemba wewe kikubali. Hata mimi nitafunga tu na yeye kwa sababu yeye hajatengeneza nywele yake, na mimi kwa sababu nampenda mimi nitafunga pia kilemba pamoja na yeye. Na hayo unaambia wewe mchumba wake, sumuzuzu wewe, kwa sababu unajitafutia kibali kwa huyo mchumba wake. Unataka kupindua serikali, tumekugundua. Na si roho nzuri, ni roho ya kikaini kaini. Si ni kweli? Anamchukua mdogo wake outing, atwende uwandani, kumbe anataka kwenda mkota huko. Si roho nzuri. You need to celebrate your brother's wins. Hallelujah. Ukiona mtu anafanya vizuri, mpongeze. Ukiona anaimba vizuri, mpongeze. Nimeambia watu wa ibada ya kwanza, ukiona mtu hata hajawahi kuongoza sifa hapa, lakini kwa backup kasauti kake kanatoka vizuri na kanakubariki, akishuka mpe 200 akanunua glucose, mwambie unanibariki. Hata yeye mwenyewe ashangae kivipi. Mwambie hiyo sauti unatoa hapo ndio tena tunayoipenda na inanibariki sana. Kumbe wewe nawe ni mtu wa tena, lakini nafasi yako kwenye voices hujaipata, pengine mgeni ama pengine kuna vile ambavyo haujamaliza miezi mitatu ukajiunga na huduma. Mpongeze. Siku nyingine utakuwa ni wewe hapa na ujui Mungu atakuleta kwa level gani. Hebu tufurahiane wapendwa. Am I communicating? Tufurahiane. Ukiona nywele ya mwenzio ni nzuri, mwambie ni nzuri. Na ukiona ni kipilipili, mwambie hata hii inaweza kuwa nzuri. Mwambie nilikuwa hivi, lakini nitakupeleka nikakuvunjie mayai na avocado, ukichanganya na chumvi zitabadilika hizi. Nimeguess tu, sijui kama ni hivi, lakini nasikia kuna mayai mahali na avocado mahali, sijui na mchanga wa baharini. Ukisugua hivi nasikia ngozi inarudi laini. Sio mwenzako ana mapimpo hapo, anakaa kama kunyati, na wewe unampongeza mapongezi ambayo ni ya kikaini kaini. Hizo roho za kikaini zife, ziachanwe hapa. Si ni sawa hiyo? Ukipongeza mtu mpongeze na ukweli na uhalisia wa moyo, na kama kuna kitu you can correct, you can do better, mwambie we can do better than this. I was even below this. Hallelujah. Ninyi tuoneni tunafitwiwa na nguo leo. Tulikuwa hali ndugu yangu wewe. Wewe ushaona koti la harusi yangu wewe? Lakini koti la harusi yangu lilikuwa Sami na Peter wanaweza wakavaa wote wawili hapo ndani, mmoja akaingia na mkono huu, mmoja akaingia na mkono huu. Alafu tukaja simamia harusi ya Pastor Tony, sisi ndio magroomsmen, tukafunga lile la vifungo mpaka hapa. Sasa nilikuwa nakaa kama hapo hadi ni mchumba wa mtu. Hata mtu uweza muhurumia huyo mtu. Bwana asifiwe. Hizo ni hiyo, hapo enzi hizo. Jina la Bwana libarikiwe. So furahia achievements za mtu. Yaani wewe changamka kama mwenzako amepata mafanikio fulani, changamka. Ukisikia mtu anatoa ushuhuda hapa Bwana amemtendea, piga makofi mazuri huko. Ukisikia mwenzio anajenga, mpelekee simiti moja in support. Sijui niisemeje, lakini mnanielewa. Glory to the Lord. Mimi naamini ya kwamba ukiwa na moyo wa kuwasherehekea wengine, hii roho ya Kaini itakutoka. Sema amen. Utapokea roho ya Jonathan. Jonathan in 1 Samuel, give me 1 Samuel chapter 18 verse 1 to 4. Nafikiri nitamalizia hapo. 1 Samuel chapter 1, 18, 1 to 4. Kiswahili yasemaje? Samueli wa kwanza 18 1 hadi 4. Biblia yasemaje? Nipatie kwa haraka kama haijakwama. La sakata ya balaba. Mwambie mwenzako tafadhali jifunze kufurahia mema ya wengine. Kama kuna kitu cha kumfurahia mwenzako mwambie, lakini hii si mbaya. Hebu mgeukie, hebu ongea na mtu hapo. Ongea na mtu kingoja huyu Kaini aondoke hapa. Ongea na mtu. Mwambie kama kuna kitu cha kufurahia.
Ukikosa kabisa, furahia tu Yesu aliye ndani yake. Hapakosi kitu hapo ndani yake. Yeah, aweza kuwa degree hana, diploma hana, aweza kuwa hata mshahara mkubwa hana, aweza kuwa nje hajapaki gari, hajapaki hata pikipiki, lakini kuna Yesu atupaye kushinda anakaa ndani yake. Sema amen. Unaweza kosa vyote, lakini ndani yangu kuna yule ambaye anawezesha yote. Jina la Bwana lipewe sifa. So First Samuel chapter 18 verse 1 to 4. Let's go the manual way. We need patience in these things. First Samuel, Old Testament, First Samuel. If you are there, say amen. 18 verse 1. Biblia inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Sema amen. Na verse 2, Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivalia, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Hii ni kumpatia mamlaka yote, kumpatia utawala wote. Maana Jonathan ni mtoto wa mfalme Sauli, na Jonathan katika urithi alistahili aje awe mfalme kulingana na orodha ya kitawala ya wafalme. Sema amen. Lakini akaheshimu Daudi kwa sababu ya mafuta ya ufalme aliyomiminiwa na Samueli, akampenda, akamlinda, akamsapoti, akasimama na yeye. Wakati mwingine Daudi akataka kuuawa na Sauli, Jonathan akamtetea Daudi kinyume na mapigo ya baba yake mwenyewe. Wengine angeruhusu afe ili kiti baada ya Sauli kichukuliwe na mtoto, lakini Jonathan akawa rafiki wa kweli na akawa anasema kwa ajili ya kile ulicho nacho nitasimama na wewe, nitakutetea na utakuwa rafiki wa dhati na rafiki wa kweli. Jonathan was selfless. He had a deep relationship with David. He protected him and supported him because he was very loyal and very true. We need such friends at such a time. Mtu ambaye anaweza kusikia jambo lako usiku saa 4 na hata jali, atatoka nyumbani kwake aje kukuona. Mtu ambaye unamwambia na emergency my brother ya 20,000, 20,000 na hana, ako radhi kukuchukulia kwa mtu kwa dhamana yake mwenyewe kwa ajili yako. We need such a people. We need kina Jonathans. Lakini saa hii makaini ndio wengi. Unafanya dili ya biashara na mtu anakutapeli, ukiona mazao yametoka, pesa imelipwa, anakuambia haijalipwa na kaunti imelipa, hata yeye alipokea, bado mgao wako akuletee, lakini anashinda akisema bado hawa watu hawajalipa, bado hawajalipa. Kumbe ana mambo yake yamemzidi, na kwa kuwa hana roho ya kuridhika, ana roho ya tamaa, anaona haitoshi kukupa yako apate yake. Makaini wameongezeka. Bwana asifiwe. Lakini wanachipuka kina Jonathan. Sema amen. Naomba uyalinde mafuta yaliyo juu yako, maana Jonathan Bwana atamweka kwa ajili yako, atakayesimama na wewe, aombe na wewe, akupe siri za kambi ile hadi utoboe kwa jina la Bwana. 2026 inapokuja, upokee Jonathan wako, mtu mkweli kwako, ambaye hatajeruhi moyo wako, ambaye hataweka alama ya mabaya, na iwe hivyo kwa jina la Bwana. Kuna wadada wamejeruhiwa na wandugu, mpaka huko ndani kumejaa maalama, kama vile unaweza fika kwa champion fulani ana Trophies. Hii alipata Beijing, hii akapata America, hii akapata Kenya, hii akapata Chicago, hii amezipangilia hapo, amezidisplay hapo. Na kuna mioyo ya watu imeumizwa na watu, na huko moyoni kumepangwa majina ya watu waliokuumiza moyo. Za kuwa balozi alikuumiza, na yuko mstari wa mbele hapo balozi. Kakakao kajeruhiwa na Pastor Clinton. Sasa yuko hapo na title yake Pastor Clinton. Yuko hapo na hayuko kwa uzuri, alikuumiza moyo. Kirudi hapo chini kuna Deacon Mwandoe. Na hapo chini kuna Pastor Luganja. Yaani top layer yote ya wahuduma imekukwaza kwaza kwa sababu moja ama zingine. Hata mimi sina habari, mtu wa Mungu huku. Naona huji church, naona uchangamki, kumbe mlikwazana na ndugu zako huko. Baba hana habari. Bwana asifiwe. Ninaomba uwadondoe mmoja mmoja, uwatoe, upate amani moyoni mwako, na badala ya kuchora watu moyoni mwako, achoreke Kristo akiwa anatawala ndani yako. Yeye ndiye kwa mapigo yake tuliponywa, na adhabu ya amani yako aliwekelewa juu yake. Yeye ndiye thamani ya wokovu wetu. Someone shout hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Kristo ainuliwe, Kristo aonekane. Yote ufanyayo nawe Kristo ametukuka ndani yako. Usife na mtu, sipandwe pressure. Kumbe pressure huyo ni ya dada fulani, ulimpenda sana, lakini yeye hana haja na wewe. Unamtumia text zako hajibu, unamwambia I love you, anakuambia the same. Yani unataka kuambia I love you too, anakuambia okay. Unasinywa mpaka unapandwa na pressure. Haya, mtoe dada wenyewe, muinue Kristo. Akiinuliwa Kristo atavuta dada anayekufaa kwako, akupe faraja, akukumbatie. Sema amina. Kuna mtu amepokea tuzo la kukumbatia mti. Watu wanakumbatia miti maana hampo. Nyote mmejeruhi mioyo yao. Sasa bado wakina Turufena wameenda kumbatia mti. Oh, mti ni sijui nitapata mtu ama sitapata mtu. Kungekuwa kuna ndugu kama Sami, ndugu wa Bwana kama hivi, na dada akichoka kama hivi anakuja kumbatiwe, kungekuwa na haja kwenda kumbatia miti. Watu wengine wanakaa watu kama miti. Yule mtu alifunguliwa macho, so aliulizwa unaona nini? Anasema wale wote ninaona hapa ni kama miti tu. Akiangalia ndugu Peter anakaa kama miti, akiona Jose anakaa kama miti, akiona Innocent anakaa kama miti, David anakaa kama mkone. Yaani, akiangalia Sami anakaa kama mwerezi wa Lebanoni. Yaani akiangalia akina Joshua anakaa kama mtini. Yaani hebu Bwana ondoa watu, kumbatia Kristo. Pendo lake linatosha, na zaidi ya yote ukimuinua yeye ataleta watu wa sawa. I command kina Jonathan waachiliwe kwako, wandugu kina Jonathan waachiliwe. Hebu kumbatia muujiza wako, kumbatia baraka yako, kumbatia kitu cha kueleweka kwa jina la Yesu. Shout a better amen. I love Miriam. Baada walipovuka tu bahari ya Shamu, Miriam hakuchaguliwa imba wimbo, alianza wimbo wa sifa, na hakuuimba kwa sababu ya Musa, aliuimba kwa sababu anayeongoza msafara ni Musa, lakini ushindi wamepata wote. Wewe unasema oh, nikipiga gita kwa hiyo huduma yake kwani atanilipa? Hata kama sina cha kukulipa, mafuta yaliyo juu yangu yanaweza yakakulipa. Sema amen. Kama una wimbo wa kuimba, imba. Bwana akiniinua anakuinua. Kama una dhabihu ya kutoa, toa, tusimamie injili. Bwana akinipandisha na wewe atakupandisha. Miriam alichagua kuimba wimbo wa shukrani, maana Bwana ametutendea wote. Sema amen.
Na wale wamama walioimba wimbo wa Daudi ameua maelfu, hawakuwa wanapewa 500 500, waliimba kwa sababu kuna mtu wa Mungu ameleta ushindi. Sema amen. Unaogopa hata kuposti pasta wako, kuposti pasta wako kwenyewe unaogopa, ati wamama watanionaje? Watakuonaje na wataona umeposti pasta wako? Kwani nani asiyejua pasta wako? Bwana asifiwe. Kumposti mama mchungaji wako, this is my mom, proud of her, I love how she prays, I love how she loves my dad. Ni muwe waangalifu pia maandishi mpunguzi. Sema amen. Maana kuna watu huku chini hawaelewangi vitu haraka haraka, wanaweza kakujudge harshly, lakini si vibaya kurecognize watu. Sema amen. Sasa imagine kwa utukufu wa Mungu, an institution kutoka Nairobi imekuja na trophy ya kumwambia Prudence Sky, we recognize what you are doing. Simpigie yule mama makofi jamani. Hebu simama upunge mkono namna hii. Huyu mama ana mzigo wa wajane, amesimama nao na Mungu amempatia huo mzigo kwa kuwa yeye naye alijipata kwenye kiatu hicho hicho na akashindwa. Sasa kama si Mungu, mimi ni nani angesimama nami? Wacha Mungu anitumie mimi kuwaleta pamoja na sauti yetu isikike kwamba na sisi tupo katika community, tupo. Mungu akampa mzigo huo. Sasa huku wengine wanamkejeli, wengine wanasema anatafuta kiti cha siasa, wengine mwisho atakuja tokea kutaka uwe MCA, lakini yeye mwenyewe anafanya kwa moyo. Watu kutoka huko wakatengeneza trophy, wakatengeneza certificate, akamwambia tunakupongeza kwa kazi unayofanya. Baada ya kufanya hivyo, huyo mama moyo wake umefeel motivated, anajihisi kukumbatia mjane mwingine. Ndio maana leo akachukua mmoja akasema twende church. Ni kweli si kweli? Kwa sababu anatamani kutembea nao. Hebu pongeza mtu bwana. Ukiona Rea ametengeneza sound vizuri, amefanya kazi mzuri, mpongeze, usimchukulie for granted. Ukasema huyo analipwa. Analipwa nini? 12,000 wewe waweza ishi nayo wewe? 12,000 na ana familia, ana mke, ana mtoto, analipa nyumba, ana errands za kufanya, ana familia nyumbani. We appreciate him with a token. Unafaa baada ya hapo, ukiona anatengeneza sound vizuri kwa moyo mzuri, unamappreciate. Sometimes unamtumia kama 500, unamwambia ndugu, you are doing a great job in our ministry, we appreciate you. Usione kama hatuoni, ni vizuri, vinatia moyo. Sema amen. Watu kama kina Peter, watu wapo kwa huduma 24/7, Morning Glory wapo, kwa huduma wapo, ukitaka waende door to door wapo, Kitengela wapo, Fire Mission Conference wapo, na halipwi wala halipiwi nyumba. Mwaka ujao tutakuwa tunalipa nyumba ya Peter, tutailipa tu, bora iwe kati ya 15 na 3000 tutalipa. Dikoni Mwandoe tutamlipia. Huyu kijana amejitoa sana kwa kazi ya Mungu, amejitoa sana. Ninyi mwafikiri Peter hana mialiko? Peter ana mialiko. Akitembea na hiyo bahajeso yake popote ambapo bahajumwa inaimbwa, na yeye aingia hapo na bahajeso, si atapata kura? Naona, lakini atafuti kura, yuko hapa. Hata nikimwambia huko nakoenda jua lisichwe, wewe umefika hapa, ataacha wenzake katikati arudi. Dadake, shemegi yake ana band ambayo saa nyingine inahitajika hata Jumapili. Peter yuko radhi awajoin baada ya ibada, lakini awe kanisani kwanza, ahakikishe ibada imeenda. Watu kama hawa ndio wa kuappreciate na kuwapongeza. This is not a one man guitar bwana. Mimi kuja kusimama hapa nahitaji mtu awe ameomba, mtu ameongoza worship, mtu ameongoza sifa, mtu ameongoza maombi, ndio nipewe platform inahubirika. Wapongezeni hao watu wasimamao pamoja nami, wanafanya kazi njema. Hallelujah. And I pray for all my sons and daughters, as the Lord God Lifts me. Your life shall never be the same again. May God bring a Jonathan your way in the name of Jesus. And for all my daughters ambao wameserve kwa makini na kwa uaminifu kwa Bwana Mungu aliachilia Boaz kwa yule Ruthu akapata mtu wa nguvu, na achilia maBoaz wazito wazito waachiliwe kwenyu, wafunge ndoa na nyinyi, watu ambao hawataharibu ushuhuda wenu. Na amurisha mbingu ifunguke, maombi yenu yajibiwe, maombi yenu yajibiwe, dua zenu zijibiwe, machozi yenu yafutwe, mbingu zifunguke. Shout a better amen. Sema amen. Wewe tangu uanze kuja church Sundays, ushamkosa Deacon Mwandoe kwenye ile kiti? Hiyo kiti ushamkosa? Deacon Mwandoe hana historia ya kukosa ibada. Ni professional wa kukosa ya Wednesday. Maana ako busy. We need busy people. Usipatikane ibada zote we nawe kama ambaye ni balbu. Uko hapo tu saa yote. Alafu tukiitisha 200 mbili, sina, sina, kazi yako ni maombi. Robobobobobo, robobobobobo. Yametosha, nendeni kazini. Nataka watu wa kufanya kazi. Sema amen. Mara ngapi huyu mtu wa Mungu amechomoka, baba natoka. Nika text kameingia, baba natoka. Anafuata mzungu ambaye anashuka Malindi, amlete hapa Charuamai. Hata akija ibada imeisha, lakini hakuna siku nilimkataza. Maana najua watoto wanahitaji school fees. Najua mke wake anataka kuvaa, wacha aende akabebe mzungu alipwe. Tunataka fungu la 10 hapa. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mtu changamka bwana, changamka bwana. Mungu na kazi. Haleluya. Lakini kazi za kufunga watu mpaka Jumapili, hizo nazo zishindwe kwa jina la Bwana. Yule Mungu alionekana nikimwombea Trisha. Trisha alikuwa anatamani kuja ibada, lakini Mombasa Cement amempangia mashift mpaka za Sunday. Nikamwambia labda huyo Mombasa Cement hajui Mungu wangu. Nikaja nikaomba na huyu binti na nikamwambia hata usiforce, nafasi utapata. Saa hii Trisha Wednesday yuko kwa ibada, Friday kesha yuko kwa ibada, Sunday ibada zote yuko kwa ibada. Na ako vidi, ako busy, ni plant operator, plant na si mpera, plant operator. Unajua mkiambiwa plant nyinyi mmezoea tu haya matomoko na mastafeli. Plant operator. Na ni kadada kadogo sana, hiyo plant yenyewe ni ya ma millions, ikiharibika haitengezeki Kenya wala Afrika, mpaka Germany. Hebu plant operator simama kidogo, uwevu kidogo, wawevie kidogo. Mnaona plant operator? Pokea upako wa kupata plant operator. Na mkichukua ma plant operator au wanaoza korosho pia nao mchukue, maana wote ni mabinti zetu. Sema amina. Na achilia neema 2026, mambo mazuri mazuri yatendeke, na wivu wivu uishe, kurogana rogana kuishe, watu wafurahiane. Sema amina. Stand on your feet. Simama sasa.